Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Amen. Wapendwa katika Bwana, nimelichagua neno la Mungu la kutuongoza kwenye mahubiri katika ibada hii kutoka kitabu cha Mithali mlango wa 29. Mithali mlango wa 29 mstari wa 18. Mithali mlango wa 29 mstari wa 18, neno la Bwana linasema, pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria. Amen. Tuombe. Mungu Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi, tunakushukuru kwa nafasi uliyotupa ya kukuabudu wewe katika roho na kweli. Ninaomba tunapotafakari neno lako la uzima, Roho wako Mtakatifu ambaye ni mwalimu na kiongozi katika maisha yetu aseme nasi na unitumie kama chombo chako. Kwako wewe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba tukae. Wapendwa katika Bwana, napenda kuchukua nafasi hii kwanza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetulinda tangu tulipoanza mwaka mpaka kufikia mwezi wa 12 na kipekee katika ibada hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru viongozi wa diocese, pekee Mheshimiwa msaidizi wa askofu kwa kunipa nafasi ya kuhubiri katika ibada hii. Asante sana baba. Wapendwa katika Bwana, turudi sasa kwenye ujumbe wa neno la Mungu tuliousikia. Somo nililolisoma mstari huu mmoja ni umeupa kichwa kinachosema kiongozi mwenye maono. Kiongozi mwenye maono. Wapendwa katika Bwana, kuna uhusiano wa karibu sana kati ya kiongozi na maono. Hivi ni kama mapacha, huwezi kuvitenganisha. Maana kiongozi ndiye anayebeba maono. Na ndiyo maana mtu mmoja aliwahi kusema, moyo wa kiongozi ni moyo wa taasisi. Moyo wa kiongozi ni moyo wa taasisi. Na taasisi maono yake mara nyingi yanabebwa na huyu kiongozi. Hivyo ni muhimu sana kiongozi kuwa na maono, na kiongozi anapaswa kuwa na maono ambayo yeye anayaona na anaona uwezekano wa kufikia maono hayo au malengo hayo, hata kama watu wengine hawaoni huo uwezekano. Kama kiongozi anao wajibu wa kuwasaidia kuona uwezekano wa kufikia maono hayo makubwa. Hii ndiyo maana Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kusema, kiongozi ni mtu wa kuwaonyesha wengine njia. Kiongozi anatangulia, wengine wanamfuata. Wapendwa katika Bwana, hivyo kiongozi ni muhimu sana kuwa na maono kwa ajili ya kituo na kwa ajili ya wale anaowaongoza. Maono ni nini? Maono ni ile hali ya mtu kuwa na wazo la kitu fulani unachokifikiria kitakavyokuwa baadaye katika ulimwengu wa sasa akijawa, lakini unakifikiri kitakavyokuwa. Au kwa lugha nyepesi tungaliweza kusema maono ni picha halisi ya mambo ya mbeleni ambayo yako katika mawazo au katika akili au katika fikra ya mtu ambayo hayajaonekana kwa wakati wa sasa. Hivyo maono ni kuiona kesho yako itakavyokuwa kutokea leo, kuona miaka 10 ijayo ya kituo kutokea leo, kuona miaka 20 ya kituo kutokea leo. Ili kiongozi sasa aweze kuwa na maono mazuri, anahitaji kuwa na muda wa utulivu, anahitaji kuwa na muda wa faragha, kutafakari kwamba nataka mwaka ujao kituo hiki kiwe wapi, nataka miaka 5 ijayo kituo kifike wapi. Haya yanahitaji muda wa utulivu wa kuwa na critical thinking na critical analysis ya situation ya kituo na unakotamani kiende. Kwa namna hiyo sasa una develop ideas. Lakini kiongozi anapata maono kwa kutengeneza mazingira rafiki.
Kwa kutengeneza mazingira mazuri ambayo yanawaruhusu wale watumishi walioko chini yake kutoa maoni yao, kutoa mawazo yao ya kuboresha huduma, kuboresha ufanisi wa kituo kile na kuwa tayari kuyapokea. Na hapa sasa, kwa utulivu anaokuwa nao kiongozi akapata mawazo, kwa kuwaruhusu watumishi alio nao na marafiki kumpa mawazo, kuruhusu kama ni bodi zetu zikatoa mawazo ukawa nayo. Sasa panahitaji unaweza kupata mawazo mengi sana. Hapa Maxwell anashauri kwa kusema, take up one idea, make that one idea your life, think of it, live on that idea, let the brain, muscles, nerves, every part of your body be full of that idea. Kwa hiyo wazo hili, maono haya yanakuwa ni sehemu sasa ya maisha ya kituo hiki au taasisi hii. Sifa za kiongozi mwenye maono. Sifa za kiongozi mwenye maono. Sifa ya kwanza, lazima kiongozi mwenye maono ajue kwa usahihi kabisa maono aliyo nayo. Lazima uwe very clear na unachotaka kukifanya. Uwe very clear na hiyo picha ya mbeleni ambayo unayo. Kiongozi mwenye maono lazima ajue anataka kufanya nini na awashirikishe kwa ufasaha mkubwa kabisa wale anaowaongoza ili waelewe haya maono, ili waweze kushirikiana pamoja kuweka juhudi na maarifa ya kuweza kuyafikia. Wasipojua unakotaka kwenda, ni vigumu kufikia hayo maono hata kama ni mazuri. Maono hata ya kuanzishwa kwa vituo vyetu, ni lazima hata watumishi tulio nao kwenye vituo wayafahamu vizuri. Kwa nini tuna kituo hiki? Maono ya hawa waasisi ni nini? Vision ya hichi kituo. Isipofahamika, utakuwa na wafanyakazi na watumishi ambao wako pale kwa ajili ya kupata mshahara na si kwa ajili ya kusaidia kituo kufikia maono yake, kwa sababu hawayajui. Hii ni sawa na kijiji kimoja ambacho kilikuwa na changamoto kubwa sana ya usafiri, na ili kupeleka mgonjwa au hata kama ni maiti anayepeleka mochwari, walitumia machela kuipeleka. Na mtu anasema kwenye hicho kijiji akaugua mtu mmoja na wakambeba kwenye machela kumpeleka hospitali. Walipokuwa njiani wakajitokeza wengine wakawapokea, wale wakaondoka. Walipoendelea na safari wakajitokeza tena wengine wakawasaidia, wale wakaondoka. Mgonjwa yule akaja akajikuta amebebwa na watu hawajui walikotoka, hawajui wamebeba marehemu, hawajui wamebeba mtu hai, hawajui wanapeleka kwenda kuzika, hawajui wanapeleka mochwari, hawajui wanapeleka hospitali. Ndivyo ilivyo hata katika vituo vyetu. Watu wanaingia na kutoka, tunaajiri leo, wengine wanaondoka, wanaingia kesho kutwa. Ni muhimu sana kuwa na in-service training za kuwatrain watumishi wapya kwenye vituo vyetu, wafahamu mfumo, wafahamu maono ya kuwepo kwa vile vituo, ili wafanye kazi kwa juhudi na maarifa kufikia maono ya kuwepo kwa vile vituo. Ndugu zangu wapendwa, ili sije tukafikia mahali walioko kule hawajui kwa nini kipo, ila wapo kwa ajili ya maslahi tu. Hii ndiyo maana John Maxwell aliwahi kusema maneno haya: kiongozi ni yule anayejua kwa usahihi maono yake, anajua njia, anakwenda njia hiyo na anawaonyesha wengine njia hiyo. Sifa ya pili ya kiongozi mwenye maono. Sifa ya pili ya kiongozi mwenye maono, anapaswa kuandika maono yake na kuweka mpango mkakati wa kufikia hayo maono. Anapaswa kuyaandika maono kwa sababu ukiyaandika yanadumu kwa muda mrefu. Ukiyaandika hayawezi kusahaulika. Ukiyaandika hata kama utahamishwa kituo, atakayekuja atayaendeleza maono yale mazuri ambayo umekuwa nayo kwa ajili ya kituo. Ni muhimu sana kiongozi mwenye maono kuwa na mpango mkakati, na mpango mkakati unatoa dira ya namna ya kufikia maono hayo.
Ni muhimu sana kiongozi mwenye maono akae chini, apige mahesabu. Je, itawezekana kufikia hayo maono? Hapa tunasoma katika kitabu cha Luka mlango wa 14 mstari ule wa 28 hadi 30. Luka 14 28 hadi 30 anasema, maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama ya kwamba anayo vya kumalizia, asije akashindwa kumalizia baada ya kuupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu ya kumaliza. Ni muhimu sana kiongozi unapokuwa na maono na fikra na mawazo ya kuleta mabadiliko, kuwa na maono ya hicho. Hapa ni muhimu sana kukaa na kupiga hesabu kama maandiko yanavyosema. Ukitaka kujenga mnara lazima akae chini aangalie, je, nikianza kazi hii naweza kuimaliza? Hapa lazima kuangalia rasilimali, watu wanaoweza kukuwezesha kufikia maono hayo. Uangalie rasilimali fedha inayoweza kukuwezesha kufikia maono hayo, na kuona ni watu gani sahihi ambao unaweza kuwashirikisha maono ulionayo wakakusaidia. Hapa unakutana na wale vision empowers, wawezeshaji wa maono. Unamshirikisha mtu maono ulionayo, anakwambia wazo jema, jipe moyo mkuu, utafika, na hata kukuchangia na kuchangia mwingine. Lakini kuna mwingine unamshirikisha, hawa ni maono waua maono, anakwambia hilo halitakaliwezekane, hiyo ni ndoto ya mchana kabisa hiyo, hebu achana nacho. Hawa ni wakina Sanbalati, hawa ni wakina Tobia waliomkatisha Nehemia tamaa. Unapokuwa na maono, hebu tusikubali kukatishwa tamaa, bali tusonge mbele. Sifa ya tatu, kiongozi mwenye maono ni muhimu sana kuwa na uthubutu wa kuchukua hatua sahihi za kuyatendea kazi hayo maono ili yatokee. Maana tunataka picha hii ulio nayo iwe sasa halisi. Huu mpango wa kuboresha taasisi uwe halisi, kwa lazima tuthubutu kuchukua hatua. Hapa tunaweza kusoma Wafalme wa Pili mlango wa 6 mstari wa kwanza hadi ule wa 7. Wafalme wa Pili 6:1 hadi 7. Hii ni ile habari ya wana wa manabii. Biblia inasema, kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha, angalia basi mahali tukaapo mbele yako ni padogo kwetu. Basi twende mpaka Yordan, twakuomba tutwae huko kila mtu mti mmoja, ili tujifanyie huko mahali pa kukaa. Akajibu, haya, nendeni. Mmoja wao akasema, uwe radhi basi na kusihi uende pamoja nasi watumishi wako. Akajibu, nitakwenda. Basi akaenda pamoja nao. Nao walipofika Yordan wakakata miti, lakini mmojawapo alipokuwa katika kukata boriti, chuma cha shoka kikaanguka majini. Akalia akasema, ole wangu bwana wangu, kwani nilikiazima kile. Mtu wa Mungu akasema, kilianguka wapi? Akamwonyesha mahali, akakata kijiti akakitupa pale, chuma kikaelea. Akasema, kiokote. Basi akanyosha mkono akakitwaa. Tunaona wana wa manabii wamepata maono kwamba pale walipo ni mahali padogo. Wanaenda kwa kiongozi wao Elisha, wanamwambia hapa tunatamani kupanua, tuna maono ya kupanua eneo hili. Kiongozi wao anakuwa na uthubutu wa kusema ndio, tupapanue. Alafu inafika si tu uthubutu, anafika mahali pa kuchukua hatua. Wana mpango mkakati tayari kwamba twende Yordan huko tukakate miti ili tusaidie kupanua hapa. Anawaambia sawa, nendeni watumishi. Ndipo mmoja wao anamwambia, Bwana, tunaomba uende pamoja nasi. Unajua Anachukua ujasiri kiongozi. Unajua, angekuwa mwoga angesema waende ili wakikwama niseme nilijua tu hamtaweza, lakini nilisema nisiwanyime, mjaribu tu. Lakini tunaona anaenda pamoja nao. Wanapofika kule, mmoja anapokata boriti, tunaambiwa shoka lilokuwa kwenye ule mpini likadondoka mtoni. Hofu, mashaka akamwingia, akalia kwa sauti kuu, maana kile amekiazima. Lakini miongoni mwao yumo kiongozi. Kiongozi sifa yake kubwa ni mtatua matatizo, problem solvers. Problem solvers anaitwa pale, anamwambia usiogope, maana kiongozi hataki kupandikisha watu, anatuliza mioyo yao, anaambia tulieni, tulieni vijana wangu, tulieni, kimedondoka wapi tafadhali? Kiongozi si mtu wa kupaniki, ni mtu wa taratibu. Anamwambia kimedondoka pale, anachukua, anamwambia leta kifimbo, anakata fimbo kijiti, anatupa pale, kinaelea, anamwambia kichukue, alafu endelea na kazi. Kiongozi ni mtatua, anathubutu kufanya na anachukua hatua. Wapo watu wengi leo wana maono makubwa, lakini wameshindwa kuyatekeleza kwa sababu wanayaelezea, yani kwa kuongea ni mafundi stadi sana. Hatupimwi kwa maneno mazuri tunayoweza kuelezea nayo maono, ila tunapimwa kwa matendo tunayoyafanya. Yaani ni Lumumba aliwahi kusema, profesa, kwamba ukiona mtu anaelezea sana alichokifanya hajafanya kitu, ila vile ulivyovifanya ndio vikuelezee. Yaani kazi yako wewe mkuu wa kituo ndio ikuelezee, kazi yako wewe mtumishi ndio ikuelezee, si hivyo. Kwa hiyo tunapaswa kutoka kwenye maneno twende kwenye matendo. Hata Yakobo anatuambia imani pasipo matendo imekufa. Na wapo watu wengine wana maono makubwa wanashindwa kuyafikia kwa sababu ya adui hofu, wanaogopa kuanza, wanaogopa kufeli. Lakini wapo wengine wenye maono makubwa wanashindwa kuyafikia kwa sababu hawana ujasiri wa kuanza hata kidogo. Lakini utafiti uliofanyika mahali pengi umeonyesha watu wenye maono makubwa wakaanza kufanya kidogo kidogo. Hii inafanya unapoanza kidogo kidogo, utafiti umeonyesha inafungua akili kuona fursa nyingi za kuwezesha kufanikisha yale maono. Ukishaanza tu unashangaa fursa hii inatokea, fursa hii inatokea, akili inawaza zaidi, inatoka nje ya boksi, unaanza kuona fursa. Lakini si hivyo tu, pia unafanya akili kufikiria njia za kufikia maono hayo. Unafikiri nje ya boksi. Na wahenga walisema penye nia pana njia. Sifa ya nne ya kiongozi mwenye maono. Sifa ya nne ya kiongozi mwenye maono, ana nidhamu na uadilifu. Ana nidhamu na uadilifu. Ndio maana somo tulilolisoma la Mithali 29:18 anasema pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri yule aishikae sheria. Maono yanampa kiongozi nidhamu na kuwa na kiasi katika mambo yake. Ni kiongozi mwenye maono hapaswi kufanya mambo ambayo yatazuia ashindwe kufikia maono aliyonayo. Vitu hivyo anavikwepa. Mfano, Yusufu alikuwa na maono yake ya kumtumikia Mungu kwa uaminifu, na ile ndoto yake aliyoota ya kuwa kiongozi akatupwa na kwenye ile shimo, mnafahamu. Lakini anakuja kujaribiwa na mke wa Potifa, anasema siko tayari, ni muasi Mungu wangu. Anaamua kukimbia mazingira yale. Lazima tuyakwepe mazingira au maeneo yanayoweza kufanya tusifikie maono makubwa ambayo Mungu ametupa. Uadilifu wa kiongozi mwenye maono ni kutenda kwa usahihi, kuongea kwa usahihi na kuwaza kwa usahihi, hata kama hakuna anayemtazama. Ni kufanya jambo sahihi, mahali sahihi na kwa wakati sahihi. Changamoto kubwa duniani leo ni kupata viongozi wenye maono na uadilifu. Mungu atusaidie sisi wa kanisa, taasisi zetu za elimu na taasisi nyingine ziendelee kuwa kitovu cha kuzalisha viongozi wenye maono na uadilifu. Sifa ya tano na ya mwisho kwa leo Ni kuwatia wengine moyo na kuwasaidia kuyafanyia kazi maono ya kituo. Kuwatia wengine moyo na kuwasaidia kuyafanyia kazi maono ya kituo. Isaya 41 mstari wa 6 hadi wa 7 anasema, wakasaidiana kila mtu na mwenzake, kila mtu akamwambia mwenzake, uwe na moyo mkuu. Seremala akamtia moyo mfua dhahabu, na yeye alainishaye kwa nyundo akamhimiza yule apigaye fuawe, akiisifu kazi ya kuunga, akisema ni kazi njema, naye akaikaza kwa misumari isitikisike. Vituo, tutiane moyo katika kuhimiza na kutimiza maono mbalimbali tulio nayo katika vituo vyetu. Tusaidiane kwa ujuzi na maarifa Mungu aliyotupa ili tuweze kufikia maono yetu. Tukae kama ndugu na kama familia moja, kama ambavyo Mbiti katika falsafa yake ya Ubuntu anasema mtu ni watu na watu ni mtu, mtu si kisiwa, tunaishi kwa kutegemeana. Tunahitaji kushirikiana ili kufikia maono ya vituo na vya diocese na maono ya diocese, kwani wahenga walisema kidole kimoja hakivunji chawa. Na Helen Keller anakaza hili akisema, alone you can do little, together we can do much to achieve our goal. Wapendwa katika Bwana, tusaidiane kutatua changamoto zinazozuia kufikia maono yetu katika vituo vyetu na katika diocese. Tukumbuke, usipomsaidia mwenzako leo, kesho unaweza kuwa wewe kwenye shida aliyonayo leo. Mnafahamu ule mfano wa mtu mmoja aliyekuwa na nyumba yake nzuri sana, na panya akaingia kwenye ile nyumba, na panya akawa anamsumbua usiku kukosa usingizi. Ndipo alipoweka mtego chini ya uvungu au chini ya kitanda kumtega huyu panya. Na panya alipoona mtego, anaenda kwa jogoo anamwambia, nisaidie tutegue mtego ule. Jogoo anamwambia, haunihusu mimi, pambana na hali yako. Anaenda kwa rafiki yake beberu. Beberu anamwambia, bebe, mimi mtego haunihusu, kila mtu atakula urefu wa kamba yake, pambana na hali yako. Mwishoni anaenda kwa dume la ng'ombe kuomba msaada. Dume la ng'ombe linamwambia, jitu kubwa kama mimi siwezi kuingia kwenye hiyo nyumba, hiyo inakuhusu wewe, achana na mimi. Na hatimaye usiku wake panya nyoka kitoweo chake ni panya, nyoka akaingia ndani kutafuta panya yule, na bahati mbaya nyoka yule ananaswa mkia kwenye ule mtego. Mwenye nyumba anafurahi panya amenaswa, ndipo anapowasha taa, so naye luku imeisha, kwa akainama kuchukua mtego chini ya uvungu, na nyoka yule mwenye sumu kali akamgonga na akapiga kelele, majirani wakamkimbiza hospitali na hatimaye akafariki. Na baada ya kufa ndugu wakaja ile jioni tu wamekusanyika kusanyika pale, wakasema sasa jioni hii tunakula nini? Kuna jogoo kwenye banda ambaye alisema mtego haumuhusu, maono yale ya panya kutegua mtego, basi ikamhusu jogoo akachinjwa. Baadaye wakakusanyika kesho yake, wamekuja wengine na viroba vya mchele na nini, mchele tunao sasa, mboga tunapata wapi? Wakasema kuna beberu hapo kwenye banda, beberu naye akachinjwa. Ilipoenda baadaye siku ya mazishi, wakasema sasa na michango rambirambi, tumepata hela hizi, nyama tunapata wapi? Wageni ni wengi. Wakasema kuna hili ng'ombe dume liko hapo kwenye banda, ng'ombe dume naye akachinjwa. Tunajifunza nini katika mfano huu? Moja, tusaidiane kama wakuu wa vituo na watumishi wa dayosisi kutatua changamoto zetu zinazozuia kufikia maono ya vituo na dayosisi. Tushirikiane kwenye uzoefu, mbinu na namna ya kubadilisha changamoto kuwa fursa ya kuboresha zaidi na kufikia maono ya vituo vyetu. Pili, tukatae roho ya ubinafsi kama aliyokuwa nayo jogoo, beberu na dume la ng'ombe, wakashindwa kumsaidia panya kufikia maono yale ya kutegua ule mtego. Tatu, tatizo la mwenzako leo linaweza Kuwa lako kesho. Hivyo tushirikiane kumsaidia ili uwe umetatua tatizo la kesho hata la kwako, kwani jogoo, beberu na dume la ng'ombe hawakujua tatizo la panya lingeweza kuwa tatizo lako. Ukishirikiana na mwenzako kutatua tatizo lake leo, umetatua tatizo lako kesho. Kwani nani ajuae utakapopokea barua ya kaki inasema kikao cha halmashauri kuu cha tarehe fulani kimekupanga kwenda kutoa huduma mahali fulani, wakati ukupenda kumsaidia unakuta umekalia sasa kile kiti na tatizo lile inabidi ulioni liwe la kwako. Huwezi kusema sijui ni aliyeondoka. Hapana, ukishakalia kiti wewe unakabiliana na changamoto zilizoko hapo. Kwa hiyo tusaidiane, wapendwa watumishi wa Bwana. Hitimisho. Naomba kuhitimisha somo hili kwa kusema kiongozi mwenye maono hafanyi kazi kwa mazoea, anafanya kazi professionally, kitaalamu. Hivyo inamsaidia kufikia maono aliyonayo na ya taasisi. Kiongozi mwenye maono hufanya tathmini ya mara kwa mara na kujifunza kupitia tathmini anazozifanya na kuwa mbunifu wa mbinu bora zaidi za kuboresha huduma anayoitoa. Kiongozi mwenye maono anaombea maono aliyonayo ili Mungu amsaidie kuyafikia, ili Mungu anyanyue watu kutoka kaskazini na kusini, mashariki na magharibi, kumsaidia kufikia maono aliyonayo. Mungu alibariki neno lake. Amen.